Pull up. You already know this is Check My Check podcast with me as your host, Future WC. Hii ni ile place tunakuja kujibamba, kujibamba, kujibamba. Alo. Ayo. Situanze shughuli bana. Ala.
Mafans mko poa, mko freshi, mko tayari?
Ko poa. Tuko fresh
Ai, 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 alo, kula five, kula five.
kabisa. Halo. Ai.
Ai, oh, ni hizi, siku hizi, ai, oh, top shot.
Ai. Rasta.
Why? Hey, hey, hey.
Top shota, top shota.
Alo.
Una diglo.
Nadiglo?
Mzee huyu jamaa Ivana.
Unanipata? Ivano, Ivano ndo mdemu. Kama kuna kitu muni bo, niko na demo hapa.
Uko unaonaga content zake za kitambo?
Zi.
Kitambo alikuwa chapi hizo.
Walai.
Ai.
Hako mrasta.
Wapi? Alikuwa simp.
Walai.
Kitambo, hizo ndio content zake za kitambo.
Za kitambo alikuwa simp.
Kitambo alikuwa simp.
Sasa simp aje?
As in, alikuwa anachapa design ya anaitwa nani? Austin.
Oh.
So alikuwa anachapa na Austin shughuli.
Eh, kama kuna kitu muni bo sasa ni kuona demo.
Sasa akaanza kuwa authentic.
Kama kuna kitu muni bo sasa ni kuona demo kwa mauru.
Mazee, hiyo ni tano.
Dem. Ati oya, ni aje?
Kuna manzi niliingia naye live.
Eh.
Alisema yeye si baby girl. Nini ni karembo. Sauti ni mwanaume.
Ati sasa ni mauru.
Alisema mimi ni Morio.
Uchu. Sasa bika kwa kitu sasa hakunanga sifa kwa umauru man.
Akasema sawa, sawa Morio. Hakunanga. Ni sifa mbaya tu ndo ziko huko. Sikuwa tu msichana mrembo mzuri.
Hakunanga sifa kwa. Si uko tu mshahara, si uko tu ai.
Just be feminine.
Bwana.
Tutakupenda tu hivyo.
Tunataka hivyo.
Haina haja utuonyeshe wewe ni mwanaume.
Eh, kwanza wewe uko hapa tu wewe mali safi tu ati oya ni aje bro.
Utafanya we toka hapa.
Eh, paraka huko ujinga. Eh, hata si type yangu sasa.
Nitakupiga toka hapa.
Kuna matako lakini toka hapa bwana.
Unanuka matako.
Unatumia akili. Tumia matako kaa akili. Wewe una kwa kitu ni boka kwa nini? Ah, sijakushow picha fulani. Ah, damn it. Nakuonesha. Kuna picha Wahindi ile staff ukojoa, ile urino.
Eh? Uh-huh.
Urino. So wameka mchongo ya dem akawa bend over. Au urino iko hapo chini. Chiko, hujacheki hiyo picha?
Sijaona.
Ah, nitakuonesha.
Utanitumia.
Iko nitakutumia. Eh, iko on yani. Yaani ukienda kunini?
Ngoja. Imanza ametengenezwa hivi so unaingiza nchwanga.
Eh, nikamchoka ameinama hivi matako iko hapo, hautaingiza. Eh.
Oh.
Bwana ukiingiza sasa ukiingiza sasa ile
Ngoja sasa unaikojolea aje?
zi imewekwa tu hivyo, lakini hapa chini ndo sasa ile kitu ya urino iko.
Oh.
Eh. Ingekuwa kuingiza, hata mimi nilikuwa nafikiria kabla naingiza. Ingekuwa kuingiza.
Ingekuwa na donjoa lakini
Tunanyonga tu hapo.
lakini we watu wako na ugonjwa huku nje ndugu yangu.
Tunanyongea tu hapo. Ya hiyo ndio shida. Ah, bado hata mimi nilikuwa nafikiria kaa lakini sasa nikaona hapo nao kaswende nini kimu.
Ziko hapo zote.
Tapata ziko hapo.
Ziko hapo.
Watu unashangaa kila mwanaume anaenda choo kila time.
Available.
Huyu jamaa anaenda tu choo. Huyu jamaa anaenda huko.
Huyu jamaa ako na kaswende hata ana pressure.
Anaenda tu huko anamwaga anarudi, anamwaga anarudi.
Hata ana pressure. Ako tu.
Ai.
Anasema mimi najua fate yangu.
Kila mtu ako na fetish weird weird. Wewe fetish yako ni nini? Hebu tuambie.
Fetish ni nini?
Okay, kuna fetish iko mara.
Turn off ama turn on?
Fetish, kuna fetish mara mbili. Kuna fetish ni desire yani.
Oh, desire.
Unataka inaweza kuwa dark desire, inaweza kuwa
Mimi zangu zinakuanga dark. Mimi siwezi kuwa na desire.
dark desire yako ni gani?
Oh, desire.
Fetish yako ni
Specifically wapi? Kwa manzi
kwa dark desire.
ama
Kwa mazi. Kwani kuna dark ya kuua mtu msee? Ama dark yako ni gani?
zi.
Unamaanisha nini kusema dark?
As in, niko ndio maana nimekuuliza fetish mzuri ama kuna ile niko na desire ya kuwa millionaire, kuwa billionaire si
Okay. Mimi niko na acha kwa hiyo ni sasa pia hiyo. Lakini sasa nakuza dark. Sasa kwa dark hiyo si sasa kwa dark niko madem.
kwa madem. Okay.
Maybe ndio fetish yako ni? Siogope kusema, siogope tukujaji. Hii platform hatujudgingi watu. Hii ni therapy.
Mimi naona tu ni stretch marks.
Sasa box zimedu.
Unatamani kufanya nini na dem?
Mi sipendi. Oh.
Kitu huwezi ambia watu. Fetish yako.
Kufanya
Ama kufanyiwa na dem.
kunifanyia na dem? Hapana. Labda tukulane tu hivyo.
Yo, sex yako tu ni kukulana tu.
Anifanyie.
Ufanyangi vitu vya duani. Kale kwa nimecheki vidato na lambana macho hivi makwapa. Ai, haufanyangi hizo vitu?
Wala fanyanga.
Eh, mnalambana masikio.
Ai. Masikio ni sawa.
Sasa tunaku ai.
Masikio ni sawa. Mi lamba.
Mnanyonyana macho. Iko na vile kwa nimecheki, hujacheki hapo vida?
Ai, macho. Ai.
Ah, sio video jina ndakutolea picha. Watu wanalambana hadi macho, wananyonya. Watu wananyonya macho, wanalambana mapua nini nini. Hujafanya?
Mapua.
Eh.
Kulamba mapua labda hapa juu.
Ai, ndani.
Ai.
Hiyo si dem yako lakini.
Ai, hapana. Vitu zingine zijiekee tu. Si lazima nikuwe na.
Ai. Si dem yako.
Ai, hapana hata kama.
Unalambana mapua nini nini makwapa.
Ai, makwapa.
Lakini sasa unafikiria ndio kulamba mapua na unalamba kasusu.
Mi silambangi kasusu.
Unasikia weird aje?
Mimi nishaijaribu. Nilisikia kutapika. Sijui kama huo manzi hakuoga vizuri.
Wewe. Hakuwa ameoga.
Alioga.
Hakuwa ameoga.
Sasa mimi nakushow hakuoga vizuri.
Aliogea kwako? Hajui kuosha.
Hmm?
Hajui kuosha.
Ah.
Iko na taste pineapple.
Nilifika huko chini nikasikia harufu ngumu.
Kizunguzungu. Harufu. Au hajui kuosha huyo.
Ah. Nikasema acha tu.
Haiko na taste pineapple.
Lakini
Ai. Wewe shida yako ni kukuwa na mademu wachafu.
si hivyo, hata si hivyo.
Mm.
Tangu hiyo siku.
Mm.
Lakini manzi moja nishaimlamba.
Mm. Iko taste aje?
Tena unamjua.
Namjua?
Alikuwa dance.
Ah, sema kale kakonde.
Mwacha mkonde yupi? Mshe manzi mkonde. Acha ujinga. Inaanza na
Eh, ilaje.
zi hapana.
Siandi.
Acha usimtaje. Yeye ndo alikuwa na
Walai. Ah, niko nachoka. Ah, sasa nikakonde na kaju kuosha.
si mkonde.
Ah, huyu ni mkono.
Ni kapetite.
Bwana, watu kuna mana appetit.
Sawa. Alafu kuna mwingine.
Ngoja. Huyu ndio hajui kuosha?
Kuna mwingine R.
R.
Ako mzee. Hii inanukia mtoto.
Ngoja, kuna R mbili. Kuna R konde na kuna R imetulia. Yule mpole mwenye mgomo anabishana na Viki. Oh, huyo alikuwa kini R mkonde.
R mkonde ni yupi? God. Wow. Fuck man. Mimi hata sijaifikiria.
Ay, ay, ay.
Kai fuck man.
Lakini muda unakuwa na test tu weird yani. Yaani unakuwa tu na test weird.
Zi. Hapana, usikii, acha nikwambie sasa.
Mm.
Huyo manzi alikuwa ananidai, lakini mimi zi.
Unakuwa na test weird yani.
Zi, si hivyo, as in
Mbona penda tu wakonde yani. Okay, ni sawa pia wao wako na taste.
watu wakonde.
Hey! Ai.
Mimi sijaipenda huyo manzi mzee.
Kama ule wako ule wa juzi. Mara kama kufirisisha roho vibaya sana hapa.
Huyo si mkonde bro.
Roho huyu dem ni mko.
Oh, unajua msichana mkonde?
Eh. Unajua basi wewe, acha mimi nafaa kukuuliza hiyo swali. Unajua msichana mkonde?
Eh.
Ni?
Kama huyo. R. Huyo ni mkonde.
Ah ah. Pia huyu mwingine ni mkonde tulivetua kwa tunyama tudogo. Sasa kuna petite ni kifaa, acha nikushow basi, acha nikushow maana petite.
Sina
Petite ni kifaa. Unaona kama unaona sasa huyo mwenye eh.
alikuwa na mwili ndogo. Alikuwa na mwili mdogo. Si mwili kubwa.
Kwani mwili mdogo na ni mdogo, si mkonde?
As in, alikuwa na mwili ndogo petite. Wewe unamwona nini?
Ai. Bwana uko na mwili mdogo petite ni kama yenye ulikula.
Yaani wewe.
Si yenye mwenye unataka kukula.
Oh.
Hiyo ndio petite.
Hiyo kwa.
Hiyo iko on. Yaani si hana mafuta, ako tu shape iko. Huyu mwingine hana shape.
Kwambia msichana ananukia mtoto. Na saa zingine natamaningi nimwambie.
Hey, eh. Kina uko na mchezo. Yaani unataka kusema kwa naoga yani huyu mwingine na amekusumbua roho. Yaani mtu ajui kuoga ndo anakusumbua hivi roho.
Acha, anaonanga status.
Acha aone.
Utapost status.
Eh, ndapost acha aone. Uzuri mimi sina namba yake. Ataona tu TikTok.
Ataona TikTok haki ya Mungu.
Yaani anakusumbua roho na hajui kuoga.
Ah. Acha.
Eh? Ai. Ai, koma.
Mimi nilimblock paka Telegram.
Eh, uko na mkoa watumiananga vitu zenyu.
Mimi labda nipigie na new number.
Wa, ani hajui kuoga na unataka kusema alikuwa anakusumbua roho.
Hajui kuoga hapo.
Hajui kuoga. Na alikuwa anakusumbua hivyo roho. Hiyo ndio ilikuwa toxic relationship.
Eh, si hata mimi najua.
Toxic relationship.
It was very toxic.
Mnaachana, mnarudiana, mnarudiana, mpaka tunashindwa kwa advice tunasema
Sawa.
chonjo. Nasikia Pablo sikia wamerudiana, okay, niko najua. Pablo tena wameachana, okay, ni sawa, si vitu kubwa. Hey. Hey. What's the weirdest thing ushaifanya juu ya mapenzi? Na sasa nikushona na huo msichana tu obvious.
Eh, ni huyo tu.
Eh, what's the weirdest thing?
Na nyinyi ndo mliniingiza kwa hiyo mtego.
Ah, matako. Mimi siwezi kuita kwa dem konde.
Walai ni nyinyi. Mimi sija sikiza.
Mimi? Oh, sijabu kwa nini?
Oh, sikiza, sikiza, si mkonde. Mimi nasikia vibaya huko.
Yaani bado unamdefend?
Si mnipe. Ona nichomea wala.
Ni mkonde.
Sawa, ni mkonde sahi.
Eh.
Eh, ni mkonde. Wewe msichana mkonde.
Eh.
Aya.
Ule demu yako mkonde, hebu.
Mimi sikuwa sitaki mambo ya relationship kama unakumbuka.
Eh, mimi nakumbuka huko unadai. Huko Isaka kabisa. Huko unadai. Sijui alikuja aje nini nini nini.
Hata mimi nashangaa.
Drama festivals, kakosa dem nini nini. Mkalaliana kwa basi.
But ilianzanga huko?
Mapenzi ikaanza.
Zii, haikuanza huko.
Sianza before. Huko na dem alikuwa naye drama festival. Huko na dem.
Mimi?
Yeah. Oh, ila tukienda kwa manini kupika machapo.
Hmm?
Tukienda kwa kupika chapo ni nini ukamuinvite. Mimi nakumbuka mapenzi yenu ile kwenye your misery started.
Tukipika machapo kwa Swahili.
Yeah. Tukipika chapo huko ukamuinvite.
By the way, kai wala ilianza hivyo.
Nini nini anytime before the drama huko.
Lakini kalikuwa kamenididia mbaya.
Alikuwa amekukufia. Lakini nawe ukosei kuwakilisha. Kuwakilisha. Lakini ulituangusha man. Hadi mpaka production yako ikienda chini. Hau shoot content.
Mazee, unajua alikuwa ananiambia aje?
Hautuongeleshi. Yaani mpaka unatucut off.
Alikuwa ananiambia, mimi manze sitaipenda hiyo design. Mimi nao nililana.
Tupe.
Ai.
Lover boy. Lover boy. Tupe story.
Lakini umanzi nikiwa nikitaka nikishoot content anasema huyu manzi ndio ulimwona ni mtu. Mbona unaniambia ni mtu? Mimi sitaki kushoot hizi content. Nikamwambia juu na shoot na alinipata nikishoot ma content.
So alikuwa anakupigia kelele juu ya shoot na makonde na mademu. Sasa ukaacha. Bado mpaka uliacha bado Pablo uko na shoot.
Sikuacha. As in, sikuacha walai. Hapo nilikuwa naziangusha.
Bana Pablo kuna time ulikuwa na consistency nyingine wazimu. I guess basi time hiyo story basi zilianza ukaacha mpaka tukashangaa na kila skela tukashangaa. Sasa tutamwambia aje juu already usharudiana mara tatu.
Mara tatu au mara 10.
Tunashangaa sasa tutamwambia aje. Mpaka kina Johnson na ukaisha chini wanakushow, cheki bro. Unachoma.
Jose hawakuniambia directly ile kaniambia.
Obvious hawezi kushow. So unajua si mimi ndo nakushow wengi tu. Mbaya mbaya. Mpaka wanakushow yani bro unapotea. Bro, if you need someone to talk to, talk to us. Ulifeel aje lakini? What's the stupid sasa nasema nini? The foolish thing ushaifanya ndio mapenzi.
Walai nao nilikuwa comrade.
Ulifanya nini?
Stupid.
Nishafanya juu mapenzi kitu ufala sana.
Mimi sijaifanya kitu. Nishaifanya kitu ufala.
Mimi ni shy.
Mimi nilifanyaga nini kitu?
Hujafanya kitu ufala mpaka leo unasikia tu.
Mimi nishaifanya kitu ufala. Kitu ufala nishaifanya ni kuchukua responsibility ya wazazi wake.
Ah. Udebe alikuwa nja. Ndio maana nakwambia udebe ni mkonde. Uko na buy chipo nini? My ice cream.
Oh, waza imagine kuna siku ananiambia aki sona mimi nilikuwa siishi hizo karibu na shule, si ndio? Nilikuwa na fare.
Uko Makironi.
Sasa mimi nilikuwa naambia kuja. Ati kila siku nakuja, oh nilipi fare.
Unalipa fare. Unalipa fare.
Fare ni ngapi? 20 bob.
Ah.
Hiyo ndo unalia?
Yaani 20 bob unalia.
Ndo
20.
naambia ushanipigia simu huna fare. Sija. Aya, wewe si unataka nikuje huko? Nikamwambia sawa, cheki do hivi.
Hiyo siku hata ndo tulikosana. Hiyo ndio siku ya kwanza kukosana. Nikamwambia cheki du hivi, wewe kaa tu huko, enda utafute mtu atakuwa anakutumia fare. Juu mimi sitakutumia fare.
20 bob.
Mimi sikutumia. Kama unataka kuja kuniona.
Mlikosania 20 sasa.
Msana nilimwambia si yeye ndo alikuwa hiyo ni red flag wallahi. Wewe unataka unanipigia simu unataka kukuja. Baadaye umekuja unataka unaanza kuniambia oh sikutumiangi fare na kule.
Okay,
Mi by the nikipeleka mimi nampea fare, hata nampea pesa excess.
kutuma fare si ngori.
Nampea pesa excess.
Kutuma fare si ngori.
Mm.
No, isikuwe issue.
Eh, ilikuwa mimi sina 20 bob.
Kama mi si ngori, yani kutuma fare si ngori. Lakini haizi si ati mimi na maybe nitume tu fare time umekosa.
Mm.
Yaani wewe tu genuinely unataka kuja but hauna fare, hiyo ndakutumia. Ndio sasa sasa kusema ati wewe mtumiange wewe.
Alianza kusema mabeshte zake wanaspoiliwa.
Some bo walikuwa wanajikombea na mabeshte.
Mm. Mabeshte zake wanaspoiliwa, mimi we.
Niambia tu na def. But then ndio pia
Nikamwambia mimi sikuspoil aje. Kwa
unakulipia fare ambao kila daily.
hata ilikuwa simlipii fare, nilikuwa nampea 200. Imagine nilikuwa namtumia 200.
Daily.
As in si daily.
Eh.
Si akikuja
Fare ambao unampea ruabe.
si simtumii ruabe. Yeye anakuja, akienda namtumia tu 200 eh.
Unampea ruabe.
Enda ununue kitu kwa barabara ukiendanga. Hiyo pesa ilikuwa kidogo sana at that time. Okay, sikuwa na do vile.
Sawa, hatuko na ilikuwa mingi.
Eh,
Ilikuwa mingi kama una do.
ya boy has suffered.
Bana mimi nishaifanya ufala. Although mimi nilikuwa mdogo.
Bana.
Mimi nilikuwa Hebu tu fungua roho, fungua roho bro.
Ngoja, bado sijamaliza.
Fungua roho. Fungua roho. Hii ni therapy, eh. Fungua roho. Tupe story.
Imagine huyo manzi. Kuna siku mara ya pili kukosana. Ilikuwa siku ya kwanza. Hiyo mara ya kwanza acha kukwambia vile tulirudia.
Zile nilikuwa nataka kujua.
Si tulikuwa tumeongea mambo ya nini, akasema oh siwezi mpea do. Mimi nikanyamaza hivi. Juu nilikuwa sitaki story na yeye tena. Kidogo majioni nimetoka classes majioni naenda home. Ah, nilikuwa siendi home, nilikuwa nazunguka tu hapo. Niingie Prako. Akanitegea akaniita. Ah ah, hata ilikuwa huko juu nakumbuka.
Yuko huko juu.
Ilikuwa huko juu.
Uh-huh.
Alinivuta kando.
Prako.
Nikamwambia sasa unaongelesha. Nikamwambia sasa ulikuwa una expect nini ukiniambia hivyo? Nikamwambia we enda utafute mimi sina pesa. Mimi sina pesa. Ulikuwa una expect nilikuwa na do hivyo. Mimi niko na pesa ya kunieka.
Nikusustain tu.
Ah, mimi niko na mimi silalangi njaa. Niko na shopping kila kitu fare. Mimi niko na pesa ya kunisustain. Sasa ukiniambia
Sina do yako. Ungeambia tu sina do yako.
nikupeleke kaenjoy for some hours alafu tulale njaa. Ulikuwa unataka hivyo? Nikamwambia sawa pole nini? Eh, kimunju ta karudia.
Munju. Kai.
Mara pili. Mara pili sasa ndo mauano.
Sasa idu. Mara pili ni mechi.
Hata mara pili. Mara pili ni siku alikujanga kwangu. Shule kulikuwa cloudy, as in ilikuwa Friday, afu kulikuwa na ile weather ya kunyesha, as in ilikuwa inaleta hiyo.
Eh.
Sasa akakuja kwangu. Hiyo time kukaanza kunyesha. Mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu.
Sasa alikuja kwako kama mmekosana.
Ah, alikuja kwangu.
Ndio mkosane.
Yeye ndo ni kama alikuwa na hiyo motive. Juu mimi nilikuwa job, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa natypia mtu. Nilikuwa nafanya shughuli zangu, si ameingia, nikamsalimia mambo nini. Kaendelea kufanya shughuli zangu. Akaniangalia hivi. Sijui alikuwa anataka niache kazi yangu nimpe attention, niache kazi yangu.
Umpe attention.
Sasa akaanza akakaa akachukua vitu za mind you hapo kunanyesha vibaya sana.
Na kunanyesha.
Kunanyesha.
Ehe, cha kwa nisikia Alejandro. Ukamkimbia na mvua, ehe.
Sikiza, sikiza. Hata sikufanya hivyo. Okay, alifanya hivyo mara ya kwanza.
Nilijua.
Tusikize.
Nilijua.
Sikiza, sikiza, sikiza pale inaelekea.
Nilijua, eh.
Sasa si nika nani? Mimi nikaendelea vitu zake. Yeye akaanza kuchukua vitu zake, anaziweka kwa bag aende, arudi shuleni. Juu bado ilikuwa saa 1 na kitu.
Sasa mimi namwangalia tu akipark, akivaa viatu, anaenda, kutoka mlango, anaenda.
So de
Haya. Nikakaa hivi, nikasema guy kumbe ni serious. Anaenda mbona? Sasa nikamwendea. Nilikuwa karibu anatoka kwa gate, nikamwendea. Nikamwambia wewe unafanya mimi na mvua.
na mvua.
Nikamwambia hebu twende hivi tuongee. Akaniambia sawa umekuja, unipea attention nini? Sawa. Nikamwambia twende tukaongee. Sasa huko hapa nje kuna mvua, twende.
Sasa hii time mnaongea hivi mnanyeshewa.
Tunanyeshewa.
Okay.
Kaenda kwa nyumba. Hata nikamwambia aje, hebu niambie shida iko wapi? Nikamwambia sasa mimi nimekuja hata hujani hug, hujafanya nini. Nikamwambia si umepata niko busy nafanya kitu. Ama ilikuwa niache. Nikamwambia si hivyo, si hata ungeni Nikamwambia sawa basi pole. Nika apologize. Si ndio? Sikaisha hivyo. Mimi nikarudi kwa kazi yangu. Mimi nikarudi kwa kazi yangu. Akachukua bagi yake tena.
Tena.
Nikamwambia sawa. Kwa heri.
Sinyeshewi tena. Sina nguo ya kubadilisha.
Kafunga mlango.
Walai.
Haki ya Mungu. Nilifunga mlango na mimi hata sikushughulika. Mimi nikaendelea na kazi yangu. Mimi nikaendelea na job. Juu kama kulikuwa na hata angejipea shughuli apike.
Sababu mlirudiana aje?
Angejipea shughuli apike
Mlirudiana aje? Hiyo.
shuleni.
Oh, ile time fulani tukienda Prako.
Ai, mimi walai mimi ningekuwa najua, ningekuwa naenda tu nyumbani mapema.
Ati hebu kama tuongee. Hebu kama tuongee.
Tena hiyo time alikuwa ananionyesha kama kunanyesha. Tukajipata hizo canteen za huko nyuma.
Eh, nakumbuka hizo makati ziko hapo, ukajificha hapo nyuma. Nakumbuka.
Ulikuwa
Yes, tulikuwa nayo tukienda Prako ukaitwa, nikamimi nikaishia. Tena tumetoka huko Prako saa 3 usiku ndio mnamaliza kuongea tu. Eh, bwana mnaongea hiyo masaa yote bwana.
mimi nilikuwa nimekataa sana kurudiana.
Eh, mimi shaifanya kitu ufala.
Alilia. Alilia hata nikamwonea huruma.
Tena ukamrudia.
Tukarudiana. Mimi nakwambia toxic.
Bro, ushaikuwa simp yani. So usiwahi sema tujai kuwa simp. Usiwahi sema hujai kuwa simp. Sasa kwa time fulani hata mimi nilikuwa high school though. Mimi nilikuwa na oria. Kuna Muislamu mimi. Salamu alaikum. Me the most stupid thing nishaifanya. Nilibayanga hiyo time nilikuwa broke. Mimi kwanza nilikuwa day school, sina hata pocket money. Ni maybe napata hivi chwani, so maybe ya kusurvive tu yani. So ilikuwa imefika birthday yake, hata siwezi kumbuka siku hizo ilikuwa lini. Ilikuwa imefika birthday yake. Birthday. Sijui ni birthday ama ni Valentine. Sikumbuki, one of those. Tulia, calm down. Mimi zile dodo nilikuwa nimesave save.
Ulikuwa umesave?
Nilikuwa nimesave. Nikambuyia watch. Kuna watch ilikuwa hapo hivyo silver. Flat. Sijui kama nimepata saa hii. So mimi nikambuyia hiyo saa. Nikambuy nikamwambia alikuwa anaitwa Sophie. Sophie ndio hii saa. After nimemjenga tu hivi saa. Kesho yake akaenda akapatia mzee.
Nairobi ule anakupea ananiletea akiniletea.
Mimi naamka asubuhi. Mimi naamka asubuhi. Nikienda shule. Ai, nashangaa mbona havai saa. Sasa siwezi muuliza, mbona huvai saa nimekuletea? Sasa unajua huwezi uliza hivyo. Ah, mimi na sasa ni nini
Nakusikiza.
sasa hizi ni gani unaanza sasa? Sasa ni feel heartbroken saa hii. Nime move on miaka mingi.
Lakini si wanaume tumekapitia.
Sasa mimi sina nikanyamaza tu, nanyamaza tu. So nikamuuliza tu hivyo tu na intentional tu ile tu sio upuzi. Sasa hii saa ngapi hapo? Sophie. Akaambia sijabeba saa. Akaambia
Alikuwa anaitwa Sophie.
Sofia.
Msomali. Sophie. Msomali. Kwani ni Msomali Mkristo?
Somali. Yako acha nikwambie. Funny thing tulikuwa tumedate naye 1 year and a half. Alinipea hug mara nne tu. Sicheke. Sasa si nikamuuliza acha ujinga. Acha ujinga umbwa. Acha ujinga.
Nikamuuliza sasa saa ngapi? Akaniambia ameacha saa huko. Nikamwambia ah, ulisahau? Akaniambia eh. So alikuwa na neighbor yake fulani, dem. Ako sasa mimi niko kwetu kwetu Kilimanjaro, Elgon na nini? Longonot. So kuna beshte yake anakuwa yuko for Longonot. Sasa nikamsikia ameniambia nimesahau. So masaa break beshte yake form 4 Longonot tukapatana na yeye. Nikamwona hiyo saa. Nikamwambia hii saa ni noma, umetoa wapi hii saa? Nikamwambia ah, Sophie ndo alinipea. Alikusaidia sana, alikusaidia ama alikupea? Alinipea actually, aliniambia haitaki. So si mimi nikanini?
Ulifanya nini?
Nikanyamaza. Sasa tu. Tunaenda kupigia dem kelele. Sasa mimi nikamwambia tu sawa.
Nyamaze tu.
Nika Sophie the following day nikakuja nikamwambia Sophie. Ai tena leo umesahau saa. Sasa ile hiyo nimuuliza tu nikitaka kusikia atasema response yake. Nikamwambia saa nimesahau. Nikaa nikapata ndo dem bora tu ameivaa. So nikakuwa sure
Ni dem. Ni dem alivaa.
Dem anaivaa. So nikakuwa sure ah hiyo saa yenyewe amepeana. Sasa huu dem wa form 4 Longonot ako na boy form 3. Akachukua saa akampea.
Akampea.
Hata hiyo ndio iliniuma.
Kuna vida fulani nitakutumia. So na hivyo hivyo hivyo.
Sasa mimi natembea hivi napata jamaa form 3 ako na saa yangu. Nimesave ndo ninunue. Kanyamaza. Aya, best yangu fulani bro yangu akanipea chain. Alikuwa na chain nyingine ya gold. Si, yes iko rich lakini ilikuwa dead. Dead sana. Mimi nimechukua. Ah, Sophie akaniambia, ah, nipe hii nini. Sasa nikashindwa kumnyima. Chukua. Sasa sijakupea story. Sasa kuna boy aitwa Kevo.
Yeah.
Kuna boy aitwa Kevo. Iko Kevin, sijui Kevin Macharia. Alikuwa class yetu. Yeye ndo akamkaa amevaa hiyo chain kesho yake. Ambia, ah, sema
Wanawake ni wakora. Na huyo huyo Sofia bado. Ai.
So hiyo ndo kitu ujinga sana nishaifanya kwa hii dunia. Kukua si mchezo.
Mwe tunaona dust kila pahali.
Ah, ndio time lakini. Mbona alikuwa first love? Alinionyesha kivumbi. Fuck. Kozi.
Mimi sijaipenda mtu design vile nimependa huyo manzi. Sijaipenda yeye mtu hivyo.
Utai, hautai.
Eh, sitawahi.
But ukita mwanaume the first time mimi mwanaume akiniambia mimi sijai heartbreakiwa. Najuanga hujakuwa mwanaume bado. Juu mwanaume akishakuwa heartbroken anajuanga sasa dem, unaanza kulearn dem. Juu mimi after nilikuwa heartbroken, sasa mimi hujua madem kile wanadai.
Mimi acha nikwambie ukweli.
Mimi sasa niko rada.
Mimi saa zingine naweza ona manzi hivi nasema huyu ni mrembo lakini anibambi.
Hakubambi.
Eh, juu tayari ni hata kwa kumwangalia tu hivi utajua tu tabia yake. Mi sijui kama ni mimi ni psychopath ama as in, mi niko na naweza kuangalia hivi wewe ni mrembo lakini tukikaa na wewe hapa kuangalia hivi hata sitatamani kushinda na wewe. Juu mimi najua tu atanisumbua.
Ah, mimi nikishaongea tu na mtu. Nikishaongea tu na mtu hivi, nikishaongea na mtu hivi 30 minutes 20, najuanga tu akili yako wewe.
Unajua tu hapa.
Wewe unisaidie. Oh, wewe unisaidie. Wewe tuweze na yeye mahali. Wewe ni tuweze na yeye mahali. So kuna boys fulani alikuwa uko na dem. Sasa kama tu wewe dem yako alikuwa anakuambia umpei time yote ulikuwa unafanya job. Sasa kuna boys fulani kuzo yake alikuwa Dubai. So kuzo yake amemfanyia process yote, amemlipia hata zile ma commission nini nini, kitu 150K. Ilikuwa kitu 150, 150 60. Wala hizo ndio pesa wanalipanga wakienda majuu. Amemfanyia yote, amelipa commission, visa imetoka. So huyu boy hataki kwenda majuu, juu hataki kuacha demu yake. Ati juu amependa, ati juu amekufia demu yake.
Kill me.
Na alikuwa already ashakuwa assured na job.
Akasema ati hatai. Sasa kitu ujinga ni ati after ukatio job dem alimwacha.
Mkenya.
After hiyo tu visa imekuwa cancelled, dem akamwacha. Sasa dem anauliza dem, mbona umeniacha? Dem anamwambia, ai wewe kwa uzifuata dreams zako unanifuata, kwa tuzipelekana na mahali.
Ni hivyo.
Ni upuzi. Yaani unaacha dream, bidhaa hata wasichana wasitaki, wasidhani kama kuna msichana anaweza prefer boy afuate dreams zake na usichase wasichana, chase dreams man.
Ni hivyo tu. Nakwambia the most
Eh, na jina successful na kusumbua leo.
huh?
The most the
The most nilikuwa nataka niweke successful lakini nikaambia the most ama acha tu niweke the most successful weapon ambayo unaweza use against kwa watu, unaweza itumia kwa watu ni success ya mzee.
Ni?
Success. Hiyo ni weapon nyingine.
Hiyo ni the best revenge.
Hiyo ni weapon.
The best revenge you can ever get. Sasa nikuulize, unaweza date ex wangu?
Pata tu success.
Unaweza date ex wa muri wako ama ex?
Eh, hapana.
Mbona?
Eh, mimi siwezi. Hata kuna manzi fulani. Okay, siwezi mwita demu wangu, but ni ule friend with benefit.
Mnadinyana.
Usiweke hivyo friend with benefit.
Mnadinyana.
Friend with benefit.
Benefits saa ngapi? Na msaidieni kipesa, msaidieni financial, kimawazo.
Friend. Sasa hata tu nisiseme hiyo.
Asema.
Ataiona.
Sasa ataonea wapi?
Ataiona. Mimi niko sure ataiona.
Ataona nipe. Hatajua ni yeye.
Atajua ni yeye.
Kwa hiyo nipe.
Atajua ni yeye.
Ai bana, huwezi niachia story hapo eh.
So, huyo kijana, ai, acha tu.
Ah, wewe bwana, sasa unanibo.
Acha tu. Acha tuongelee wife material.
Acha ujinga, acha na material. Sasa kuna boys
Acha, haya.
fulani ako
Niko restless.
jia.
Sijui, nakaa tu hivi nasema,
Usiye kusonga.
nasikia tu.
Kuna mimba ni hujamuoga leo. Umedinyana leo.
Kuna dem.
Okay, ndio maana uko restless. Sperm zinakusumbua.
Haya.
Sasa kuna boys fulani workmate wa best yangu. So, best yangu aliachana na ex wake. Oh, ndio maana ni ex. Aliachana na dem yake. Sasa ex. So, best yake wakaanza tu wote wako kwa job moja. Ikaa tu mimi, wewe na ex wako sasa. Wote tu wako tu nini job tu moja. So wamekuwa tu wakivibe. Okay. Huyu best yangu na ex wake bado tu wanaongea. Sasa nikaa tu wewe tu na ex wako bado tu wanaongea, ni tu huu.
Nani anaongea na ex wake?
Sijui.
Eh, mimi nimeblock mpaka YouTube.
Sijui. Huja move on. Bado kana umeblock dem yako ex wako bado huja move on.
Ai.
Unafaa tu acha kuwe free. Already usha move on.
Free wapi? Hakuna.
Wewe kuwa free. Acha kumblock.
Sona, acha nikupe. Sona juzi. Sijui kuna siku ulinitafutanga tushoot nikakwambia niliendanga tao na kina Star. Next Sunday yake. Sasa sijui alikuwa anafikiria nini akamuita. Nimesikia tu nimeboeka tu.
Umeboeka, huja move on. Move on.
As in
Acha no dem sasa. Move on.
kai.
Roho yako umerelease.
Mimi nili move on as in hiyo unajua vile una move on si vile mimi na.
Mimi sasa hata nikipatana na ex wangu.
Unaona?
Sawa, inaeleweka lakini wewe move on. Unajua kuna subiri.
Mimi nili move on. Ni vile takangi kuona.
Move on. Acha na huyo dem. Wewe so hata one block.
Mimi nilimwambia nini?
One block. Acha ujinga. One block.
Ati ni one block. Ai, hapana.
Ah, hiyo ni hizo siku zote bado sasa huja move on.
Juzi imeingia. Juzi imeingia kwa esophagus.
Kwa esophagus. Move on. Bado ukiona bado sasa umeblock ama tu uko na hiyo tu anga ukiona ex wako, huja move on.
Mimi sina anga by the way.
Ni anga, si unasikia mnaboeka, hiyo ni anga, huja move on.
Mimi nili move on. Kwani miaka ngapi zimepita?
Huja move on. Si ndio maana unakasirika ukimwona.
Si ni mwaka sasa imeisha.
Huja move on, move on.
Ni mwaka?
Mwaka imeisha? Bado. Bado.
Ni mwezi?
Hata sita haijaisha, si ni juzi.
Imeisha. Miezi 6.
Haijaisha.
Ni juzi babu.
Ai, miezi 6 haijaisha.
Uja, wewe move on, wewe move on. Ukimove on utaacha kumsumbua. Sasa best yangu,
Sasa tuko na daktari sasa.
sasa best yangu
Sasa tuko na daktari.
anasoma KMTC. Okay.
Daktari.
Okay. Anasoma KMTC, si ndio?
Mm. Asome KMTC. KU.
Okay, hizo umesema huko ndo tunapaka magari.
Tapaka hapo. Chonjo.
Hata hatuongei sana wazi. Sasa best yangu anaongea na ex wake.
Mm. Mm.
Au ile jua petty issues.
Mm.
Ile tu yani wana feel tu wewe direction unaenda senye unaenda. Energy napata senye unapata, unaona?
Mm.
So wakaachana lakini bado tu wanaongea, si niko bado tu niko workplace moja, so they have to talk.
Mm. Mm. Mm.
Sasa lakini wameachana. Huyu best yake wakaanza kubonga.
Mm.
Unajua kuna venye yeye kaa demu ni wako siwezi bonga naye sana. Lakini mkishaachana, I'm free to talk.
Mm.
So yeye akaanza kubonga. Wanabonga wamebonga. Sasa wao wamebonga for kitu kaa 2 months hivi.
Mm.
Kuna time fulani walikuwa na hiyo party ya work.
Mm.
Hiyo tu unasikianga tu kama ni end of year party.
Mm. Mm.
Juu nasema ilikuwa last month, ilikuwa last year. Si ilikuwa end of year party hivi.
Mm.
So kuna ma drinks nini hapo, watu
Basi kama kazi yenu haiwapei vitu kama hizo, wewe acha tu job.
acha job bana.
Enda nyumbani.
Kuna nyumba. Hiyo hata ishughulikie mental nini yenyu. Mental health yenyu.
Walai.
Sasa
Nyinyi mko hapo slaves.
saka nini?
Mm.
So akaanza kubonga. Hiyo time ikafika sherehe.
Mm.
Oh, kalewa lewa nini, lakini wako tu sawa, yani ile tu uko high tu yani.
Mm.
Sasa boy akaamua kupeleka dem kwa kumsindikiza yani.
Kwa keja. Mm.
Akamsindikiza, akamfikisha kwa dem. Hiyo ni masaa usiku. Jua sherehe zinakuanga after kazi.
Mm. Mm.
Kitu saa 3 saa 4 hapo usiku.
Mm. Mm.
Akampeleka.
Saa 3 saa 4. Sherehe imeisha.
Si ni ya kazi, kwani kazi shule ya kazi unataka kwenda mpaka usiku?
Oh, oh. Oh.
Si
Yetu ilikuwa inaenda mpaka usiku. Yetu tunakaa hadi saa 12.
ai. Hiyo nataka tu malaya. Hiyo inaongeza tu malaya.
Ah, si hivyo, as in yetu ilikuwa inaanza saa 12 ama saa 1.
Hiyo nataka tu mpate hiyo.
Juu mchana tunachapa kazi nini? Unajua majioni.
Hata job si alikuwa ananiambia job inaanza kitu 5.
Mm.
Ah, inaisha 5.
Mm.
So 6 wameza sherehe. Sherehe mpaka hiyo masaa saa 4. Saa 4 kazi inafungwa, nyie endeni sasa.
Mm. Mm.
Kama unataka kubeba drink wewe beba, wewe ishia. So dem akasema
Lakini hiyo siku tulikunywa mzee. Wah, ma Singleton. Ushawahi kunywa Singleton? Kitu ni tamu mzee.
usikunywange pombe. I don't use seminars.
Hiyo hapo ndo nilionjea boss alitununulia mapombe zingine expensive expensive. Ma Jack Daniels ile ya 2 liters. Ile kubwa.
Mulewe.
La.
Mulewe, mfungue roho, mtukane bosi, mfutwe kazi. Sasa amemfikisha home.
Mm. Mm.
Amemfikisha home, dem akamwambia, ah, si uingie. Bwana, achana hizo mende bwana. Achana na mende.
Ilikuwa umbu.
Wewe kila episode lazima mende kusumbue.
Umbu imekaa hapa inataka kuniuma.
Sasa amemfikisha, dem akamwambia, ah, si uingie.
Mm. Mm.
Aboy akakataa.
Mm.
Akamwambia zi nini nini. Akampetia skizofala akaishia.
Mm.
Boy akaishia, dem akaingia akatoka. Boy akajitoa.
Mm.
Sasa ex best yangu sasa
Mm.
akaenda.
Mm.
Amelewa nini, akampigia simu, ni aje uko wapi? Uko home. Alikopa kwa gate kama unifungulie. Enda akamfungulia.
Mm.
Nini nimekam tuongee. Hakuna kuongea, akaenda tu mechi straight.
Mm.
Wakadiana usiku mzima, jamaa akaamka asubuhi, akaoga akaenda.
Akaenda.
Sasa huyu best yake sasa mwenye alikuwa anataka huyu ex hiyo weekend.
Ah. Mm.
Sasa ni ilikuwa Friday.
Mm.
Sasa Sunday ndo anataka ku make things official. Ni aje mimi nakudai nini nini. Sasa dem akamwambia ai mimi akamwambia mimi kwa kweli acha nikupe tu kweli.
Wakosha. Eh. Eh. Mm.
Sawa wewe unanidai na hata mimi niko interested na wewe.
Mm.
Lakini Friday tulikulana na nani? Na ex wangu. Wewe ulienda, yeye akakuja, mimi tukakulana tu. So jamaa anauliza sasa wanafaa kuendelea kudate ama waache?
Eh, bro, hapo utakuwa unagongea daily. Ai.
Waache.
Acha tu, acha. Usiende hapo.
Acha juu ya nini?
Mzee, huyo ex bado haja move on.
Amko mavile
Mkosane tu hivi.
ame move on.
Mkosane hivi. Yarudi kwa ex wake.
Ame move on.
Haki ya Mungu.
Dem
Wala mimi nakwambia.
hata dem anamdai.
Sasa mimi nakushow. Wakosane hivi sawa. Sawa, wa make it official. Lakini wakosane hivi.
Anadinywa.
Unadinywa.
Anagongewa. Azi.
Haki ya Mungu.
Hauko akili hauko make it official.
Mimi sasa nakwambia sasa makosa ni make official.
Wakati watu
Wako wa date wakosane kidogo tu hivi. Ai. Akitoka hivyo jua tu ameenda kwa ex wake.
Alafu huyu dem akipeana story anasema anapeana story kadi anamblame. Wewe ulikataa kuingia.
Hata mimi ningekuwa msikizaji.
We kama ungeingia. Hata msikizaji. Mimi ndo msikizaji. Mimi ndo nasikia story.
Mimi ningekuwa wewe ningekwambia wewe ndo mwenye makosa.
Juu ya wewe ungeingia kwake?
Eh. Ngoja. Nani angeingia wapi?
Sasa huu dem usia na huu boy anaenda kusingiza dem. Ungeingia kwa dem.
As in makosa ni ya manzi. Unajua kwa nini? Alikuwa desperate na kudinywa.
Hakuwa desperate.
Alikuwa horny. Hiyo ni
Alikuwa horny. Kukuwa horny si kuwa desperate. Wewe kwangi horny.
ukiwa horny unaweza acha tu nisiseme.
Sema.
Ukiwa horny unaweza
Unaweza kula
kwa ajabu.
kuna maana kuwa horny na kuwa kutu.
Ajabu.
Kukua kutu unaweza kula kitu.
Wakenya wanakuanga kutu.
Eh? Ukua kijadi unakuwa uko horny.
Kuwa horny ni kuwa
Lakini kama umekaa sana uko kutu. So huyu dem maybe tu akuwa tu horny. Nini wakuwa caught up in the moment. Lakini mimi naweza advice wewe enda. Yo bro, make it official.
mimi labda tungekuwa tunakulana tu.
Kaa dem ako isa yako, wewe make it official. Ah, wewe make it.
Hakuna kazi ingine.
Ah, make it official juu you. Hamko mmeagree. Kama we ulifikia siku kwa utaingia, yeye alikuja akaingia. Wewe mbona hukuingia? Ndio hata mimi siwezi lala kwa dem.
Sasa imagine kama wangekuwa hapo. Unajua everything happens for a reason.
Wewe.
Imagine saa
Sorry so nini?
labda Mungu alikuwa anataka afikishe huyo manze, huyo ex wake akuje.
Acha ujinga.
Yeye ndio achape shughuli, sio boy.
Acha ujinga. Juu, mi naweza prefer hata
Si ndio? Inaweza kuwa reason but hii ni valid reason. Imagine sasa kama ubeshte yake angekuwa hapo.
wewe kama wewe huyo beste ungeingia kwa hiyo nyumba,
Eh, obvious. Obvious.
unaweza move in kwa dem
Eh, hapana. Eh.
juu ya sasa kama dem ako on ako two bedroom au una do,
Eh, hapana, acha nikae kwa kibanda yangu.
uta move in kwa dem juu ya sasa kama una nyumba,
Wewe kuja huku. Eh, hapana.
move in
Kaa tu usijidanganye mzee, ati unaacha vitu zako huku.
juu ya nini? Juu ya nini?
Unakuja
Hauna vitu kwanza tunaongelea hapa.
acha tu.
Wewe ni dem tu umewekwa.
Acha nilale chini
Wewe ni kubonga unabonga tu.
ya bypass. Haki ya Mungu. Wewe kuja unitembelee huku.
Huwezi move in kwa dem. Sasa unaona ndio maana jamaa kuingia kwake. Hakutaka kulala kwa dem. So, mimi za advice wewe jamaa
Mimi siwezi. Wewe unaweza move in kwa dem?
una depend.
Ina depend na.
Tumedate for how long? Tumejuana for how long?
Huh?
Anajua mwenye analipa hiyo nyumba, anajua ni wewe.
Huh?
Nijua kwanza mwenye analipa hiyo nyumba, nyumba hiyo dem. Juu sitaki tena usiku wa manane nipigwe mapanga. Kwanza ulisikia kuna story JKUAT. Boy alipata dem yake akicheat. Akamdunga dunga visu.
Eh, kwa club.
Kana mimi sijui hata story vitu.
Ilikuwa kwa club. Alifuata kwa club.
So mi nyeri nijue. Nyeri nijue kama analipa nyumba nani ni wewe? Ah sawa, mimi na move in. Bwana sina mahali pa kukaa na tunapendana alafu sasa.
Mimi sina shida. Wewe unaweza kumjia anytime. Kujia tu.
Ah, mimi na move in.
Mimi siwezi. Mimi hata nirudi kwa mamangu. Si tumejenga.
Huwezi move in? The appropriate time ya kutoka kwenyu ni miaka ngapi? Kuhama kwenyu. Uko na miaka ngapi unafaa kuhama kwenyu?
Kuhama mimi siwezi hama kwetu.
Ah, like sasa wacha ujinga.
Nihame kwetu niende wapi? Niende
Si ujikaishe wewe mwanaume mkubwa.
niende wapi? Eh.
Nilikuwa nasikia madam mwingine anateta hapo ako na mjamaa.
Mm.
Ako na mtoto wake amekaa hapo, kazi ni kulewa, kula miraa, atoke kwa nyumba.
Kwani Mombasa watu wanafanyanga nini? Si hiyo ndo kazi. Mtu mzee mzima hajatoka kwa mzazi.
Sasa miaka mzuri kutoka kwa mzazi ni ngapi?
20 20 hapo tu.
Eh, wewe unapea vijana pressure yo.
Toka tu kwenu mapema wallahi. Jipe siwapei pressure but toka tu kwenu mapema.
Unapea vijana pressure. Wewe tu kaa. Ah, mimi nakushauri kaa.
Mimi nakwambia toka nyumbani mapema.
Juu ya unafukuzwa.
Si tunafukuzwa. As in toka uone vile kuko.
Toka ujue dunia.
As in hautapata hiyo experience.
Hapana.
Unaweza kaa kwenu sawa ujipange nini. Lakini hautakuwa umepitia ile hardship. Unaona hiyo hardship ndio inakufanya ukue, inakustrengthen. So mi nitoke niseme kuna jamaa fulani mi najua.
Eh. Hakunanga.
Huyu jamaa alitoka alikuwa 20. Huyu jamaa alitoka kwake kwao. Suitcase, mitungi mbili, gas, tuvyombo na beseni.
Sasa unaona unachukua vitu za wazazi huyo.
Na mzii ni zake amenunua.
Oh.
Na hakuanza na nani, alikuwa analalia bedsheet. Ah, ile hizi unapata hizi
Wasai.
si Masai, okay, alikuwa na Masai shuka na zile bedsheet zile za high school.
Oh.
Alikuwa analalia hizo.
Eh.
Aka upgrade akanunua mattress.
Sasa hakunanga trophy kwa kuteseka man.
As in sahi pali huko.
Wewe kaa kwenyu. Wewe kaa kwenyu. Jipange kwenyu ama kama uko on.
Mzee hiyo hardship imemstrengthen mzee. Sahi pali anaishi maisha ingine.
Eh. Bro, wewe una prefer ukae place tu fiti, uhave time unataka ukuwa ready ama unataka tu upate shida? Bwana huko mtu anataka shida, acha kutudanganya.
Ati wanawake?
Ah, nakushow wewe sasa. Mamako ni milionea. Eh? Una uko tu sawa wewe. Unataka kuhama upate shida ama ukae tu hapa basi siku unajipanga?
Hakuna siku utaijipanga ukiwa kwa mzazi.
Uta eh.
Pesa unakuwa unapata mimi si nilikuwa nafanya kazi nikiwa kwa mzazi, hiyo pesa imeenda wapi?
Si uko nayo?
Iko wapi?
Oh, haina.
Nakwambia utakuwa unapata pesa. Unasema mimi silipi rent na sinunui chakula.
Na sasa ukihama kwa mzazi.
Acha unajinunulia nguo, unanunulia simu, unanunulia ukitoka, he, hiyo pesa utakuwa unapata.
Ukihama kwa mzazi.
Una utilize mpaka unasema utakuwa na
Ukihama kwa mzazi unafaa kumtumia do. Kama uko job.
hiyo sasa inaitwanga nini?
Black tax.
Black tax.
Unafaa kumtumia do.
At some point unafaa but si responsibility yako.
Ai, mzazi.
Haki ya Mungu. Okay. Mi naweza mtumia mamangu do. Nikiwa na do, mi namtumianga tu. Yeah, mi mamangu anatumianga time do time nahitaji na sijampigia. Mungu anamwambia mtumie mtoto wako pesa.
So una feel black tax ni kitu si must.
Eh, si must.
Kuna boys fulani nilikuwa nasikia story, mimi simjui hata. So alikuwa na wazazi wake, I guess brother mama yake ni mgonjwa. Yako well off huko, ako job tu fiti. So mamake anampigia simu, kama usaidie boys wangu. Ah, kama usaidie ndugu yangu. Yeye akasema, ah, mimi sifanyi hiyo kazi. Mimi simsaidii. Mamake hadi akamcuss, akamwambia wewe huwezi saidia watu wa kwenyu nini nini, akamcuss.
Sa hiyo ndo inaitwa unataka nichukue responsibility yako uniwekee kwangu. Unajua ni burden saa zingine. Hii inakuanga burden si eti.
Hiyo ni bad.
Though at some point mi naona huyu boys anafaa tu.
Mi kana nataka kutoa kwa shida, nitakutoa nikitaka. Si maswala yenye ati lazima ni ati lazima ni chip in.
Si juu unaniambia
Sitaki kuchip in mimi. Acha mi for now sitaki kuchip in.
sa for now.
Niko na project, niko na do.
Lakini niko na project zangu.
Eh, niko na project zangu man, mimi si kuja kunipea pressure hapa ati lazima nitume do home. Sijui lazima
Unajua hivyo ndo watu hubaki kuwa maskini.
sister yako mdogo sijui ni mgonjwa.
Hivyo ndo watu hubaki kuwa maskini juu utataka kusaidia kila mtu. Wewe ubaki tu hapo juu hutaki wakuone mbaya. Hauwezi saidia kila mtu.
By the way, ai.
Hauwezi.
Lakini si mnasema kutoka kwa block mnatoka nyi wote.
Eh, sasa nakwambia hauwezi saidia kila mtu.
Unajua sahii mimi niko sure nikuwe bilionea, kila mtu kwa familia yangu atakuwa ananipigia simu. Sahii kama kuna auntie yangu,
Na mamori wako, mamori wako utawatoa block.
sahii kuna auntie yangu alioa rich. Sona huyu bwana ako naye sahii hakuwa na do, ni Mkisii. Hakuwa na do, alikuwa broke. Mpaka alikuwa anakuja kulala kwetu.
Kila saa mbona unasema ni Mkisii?
As in ni Mkisii, as in watu walikuwa sona familia yetu walikuwa as in susikize.
Kuna Kisii ndo ako block. Kisii ndo ako block.
Mimi nilikuwa napenda huyo jamaa. Huyo jamaa alikuwa mtu poa sana, alikuwa friendly. Sijui kwa nini some family members wetu walikuwa wanamchukia.
Sasa juu hapo anasaidia.
Ayajua hakuwa na do. Na wanaoa dada yetu.
Pesa ni yangu, si yetu.
Anaoa mtoto wetu, amesoma, na hajaleta mahari. Si unaona?
Oh.
Eh, sasa hapo ndo chuki ilianza.
Hai.
Sasa huyo jamaa aliapply job ya KPLC. Alipata sijui contract gani. Ilimuingizia pesa mingi at once. Kak! Wakahama Mombasa, wakakuja hivi Machakos, wakaingia kwa nyumba ingine.
Hatari. Sasa watu wa familia wanafeel kaa lazima
Nafikiri wanashika simu yake, anti yangu anashika simu yao. Hashiki.
aliwaacha.
Ai. Mamangu ndo anaongeanga na yeye, juu alikuwa analala kwetu.
Oh. Brother, kuna entitlement watu wa familia wanakuanga nayo.
Na mamangu akimpigia
Na mimi sipendi.
yani
Hata mamori wako. Ati ai we bro, unaendanga wajua maana hata huwezi tusaidia. Yo. Hiyo ni kufeel entitled. Sasa tuliteseka na wewe, lazima tutakuomoa. Kila mtu atamoka kivyake, man. Kila mtu atamoka kivyake. Hiyo ni entitlement una feel.
Unajua jana nilimuuliza manzi yangu kwa simu, nini inakupush bado ukuwe na mimi?
Akasema nini?
Unajua mimi nilikuwa naona kama ni jokes bado usikii.
Alikwambia?
Niko na miezi 3 sasa lakini bado naona ni jokes.
Oh. Sasa hiyo ni real. Ukiona kitu ni joke sasa ni real.
Sasa anasema personality.
Lakini sijui.
Nikamwambia sasa personality yangu iko imedu.
Mnakuwa na maswali ngumu.
As in sawa. Mimi sijuangi personality yangu.
Sasa ni
Wewe ndo utajua personality yangu.
ujue je personality yako, Pablo?
Mimi sijui personality ni nini.
Bwana, kwani hujijui? Kama hujijui bwana, unataka mtu akujue aje?
Personality ni nini basi? What is your personality?
Personality si my personality. Sasa imefanya nisahau vitu bana.
Swala hata hujui.
Mimi najua personality yangu.
Sema ni gani?
First thing first, mimi ni msee very mimi ni msee very very najuanga yani mimi ni extrovert kwanza, ni personality moja. Eh? Mimi ni extrovert. Mimi ni msee tunapenda socialize na watu. Mimi ni msee na consider feelings za watu. Hiyo ni personality yangu. Mi siwezi kuwa ati una go through something.
Baadhi hata alisema hivyo.
Huwezi kuwa una go through hatufanani.
Aliniambia hivyo.
Usiniambie ati anakuambia hivyo.
Wala haki ya Mungu. Wallahi.
So, una get?
Aliniambia uko na siku kabla tuanze kudate. Okay, hiyo time.
Lakini swali ni ngumu. Wewe mbona unauliza dem hiyo swali? Nyinyi ndio mnaulizanga wademu maswali zingine hata mnafanya mademu wanauliza maswali zingine weird weird. Demu tu umeiva, uko na matako nini, uko safa, nyuza unanipendea nini? We. Nakupendea nini? Na uko na matako. Wewe ni mrembo.
Mimi naweza mwambia juu uko na matako.
So obvious lazima uanzie hapo.
Juu uko na haga.
Uko na matako nini?
Mimi hupenda watu wako na haga man.
Napenda uko na haga. Alafu sasa personality. Sasa unaongeza personality.
Alafu sana. Alafu tunaona future.
Personality. Personality yako iko sawa.
Mazee.
Eh? Kile swali ni ngumu. Personality.
Mazee ni mimi ama wewe pia unasikia njaa?
Isi njaa shit. Twende.
Twende. Wagwan.
Kata hiyo kitu bana. Yes.